Njia mkiwa mnaelekea uwanjani ambapo baadaye mnaenda kuvaana na Al Ahli Tripoli. Hili limekaaje mjumbe?
Ni kweli tumeanza safari kutokea hotelini kuelekea moja kwa moja uwanjani kwa ajili ya kujipanga na maandalizi kwa ujumla kuelekea katika mchezo ambao unatarajiwa kupiga kunako majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, lakini kwa upande wa huku itakuwa ni majira ya saa 12 za jioni. Lakini tunamshukuru Mungu, timu iko vizuri, timu imekaa sambamba na tuko tayari kwa ajili ya kupambana na kuhakikisha kwamba tunaondoka na walau hata alama katika uwanja wa Sinopark ambao unatarajiwa kupigwa mchezo baina ya Tripoli dhidi ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Club. Lakini pia taarifa ambazo mnazozipata ni kweli kuhusiana na gari la Wekundu wa Msimbazi Simba limeweza kuzuiliwa kutokana na kwamba ana tifaki 1 2 3 ambazo zimekuwa hazina sababu na wala mashiko, lakini tumefanya mazungumzo kuwasiliana na wenyeji wetu ili waweze kutuambia ni kitu gani haswa ambacho kinachoendelea baina ya kwetu sisi pamoja na baina yao. Yote 9 10, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepaki pembeni, lakini tunachokiangalia ni ustaarabu ambao tunautarajia uweze kutumika ili tuhakikishe kwamba tunakwenda salama salmini katika uwanja wa Sinopark na kuhakikisha tunafanya vizuri na kila Mtanzania anafurahi leo kuiona klabu ya soka ya Simba Sports Club ikitua uwanjani kwenda kucheza. Kwa mujibu wa ujumbe, timu nzima iko kamili gado, lakini pia tunakwenda kuwakosa baadhi ya nyota wetu kadhaa katika mchezo huo ambao akiwepo Mzamiru Yassin ambaye pia hakuweza kusafiri na timu, lakini pia vingine Yusuf Kagoma leo hii tumtarajie kuona akifanya makubwa katika dimba la Sinopark hapa nchini Libya. Lakini yote 9 10, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha salama mpaka majira hayo ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, wana Simba waweze kuenjoy ndani ya dakika 90 katika mchezo huo.
Hiyo sababu ya nyie kuzuiliwa njiani mkiwa mnaelekea uwanjani ni waliofanya hivyo ni mashabiki au labda maafisa usalama barabarani?
Ni afisa usalama wa barabarani ndio ambao wameweza kufanya kitendo kama hiki na kutuambia kuna itifaki ambazo zinazoendelea ndani ya gari letu ambalo tulikuwa tukilitumia. Lakini yote 9 10, tunachokifahamu hizi ni propaganda za mpira tu wa Kiafrika ambazo zinazozidi kuendelea. Nasi pia hizi figisu sisi kama wanasimba ndio wataalamu wa kucheza michuano kama hii, lakini yote 9 10 tuko tayari kwa ajili ya kupambana na tunakabiliana nazo kuhakikisha kwamba tunafika uwanjani salama na tunapata matokeo salama salmini. Yote 9 10 hatuwezi kutuondoa katika kisaikolojia, kwa sababu tunautaka mchezo, tumedhamiria mchezo na tumeamua kuondoka na kila alama katika uwanja huu. Walau hata tukiondoka na sare tu katika uwanja huu, tuna uhakika kabisa kwenda kupata matokeo katika mchezo wa marudiano siku ya tarehe 22 katika dimba la Benjamin William Mkapa. So far timu imejipanga na timu kweli imeamua kwamba benchi la ufundi tukiwa chini ya kocha Fadlu bado ana matumaini na wachezaji wetu, ana matumaini pamoja na uongozi pamoja na benchi zima la ufundi ya kwamba leo tumedhamiria Kamili Gado kuondoka na alama muhimu dhidi ya klabu ya soka ya Tripoli kutokea pale nchini Libya. Lakini 9 kwa yote 10 pia tukizungumzia kuhusiana na mchezo, kuna baadhi ya nyota ambao wameamka hawakuwa salama salmini, na sisi pia tunafahamu figisu za namna hii ambazo wamekuja wamezifanya mbele yetu. Ndio maana tukaamua wakati tunaondoka katika ardhi ya Tanzania tuliondoka na kila kitu kuhusiana na swala la chakula, tuliondoka nalo kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kwamba hizi figisu na scenario za namna hii huenda zikatokea. Ndio maana obviously tumeweza kufanya figisu mpaka kipindi tuko hotelini, lakini tuliweza kuzimudu kutokana na kwamba tayari tumekwisha kucheza kwenye tournament kubwa kama hizi, na sisi kama Simba Sports Club tunaujua ukubwa wetu. Hatukuanzia katika kombe la shirikisho tu, hata wakati tulipokuwa tunakwenda katika michuano ya klabu bingwa tayari tulikushakuwa wazoefu wa tournament kama hizi. So far yote 9 10, mashabiki wa Simba waendelee popote pale walipo, watupigie dua na wahakikishe basi wanatuombea nasi pia tuweze kuondoka na alama muhimu katika mchezo wa leo dhidi ya Al Tripoli kutokea pale nchini Libya katika uwanja wa Sinopark ambako mchezo unatarajiwa kupigwa kunako majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati.
Umezungumzia wachezaji takriban wachezaji wawili ambao wameamka na sintofahamu kutokuwa na hali nzuri ya kiafya. Unaweza kutuambia hao wachezaji wawili ni nani na nani ambao wameweza kuamka hali yao sio nzuri kutoka hapo nchini Libya?
Wa kwanza ni Joshua Mutale. Joshua Mutale ameamka hii leo tumbo likiwa linamsumbua sumbua, lakini tangu tumeanza safari anadai ya kwamba tayari limekwisha kupoa. Sasa sijajua kadri muda utakavyozidi kuendelea ni kitu gani haswa ambacho kitakachokuwa kikiendelea baina ya mchezaji huyo. Lakini pia vile vile mchezaji mwingine ni Jean Charles Ahoua, naye pia alikuwepo ameamka na sintofahamu, lakini mpaka tunaondoka hotelini hali yake ilikuwa inazidi kukangamaa na pengine muda wote kama daktari atamruhusu kuendelea na mchezo. So far tutaweza kumuona akiwa katika uwanja wa Sinopark hapa, na tutarajie makubwa tu kutoka kwake. Yote 9 10, wanasimba waendelee kutuombea popote pale walipo, kanda ya kaskazini, kusini, magharibi na mashariki mwa Tanzania. Wafunge sala zao, wafunge dua, lakini yote 9 10 waweze kutuombea Simba tuweze kuondoka na matokeo.
Ukijaribu kumtazama kocha mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Fadlu Davids pamoja na benchi lake la ufundi na wachezaji kwa ujumla, ukitazama nyuso zao unaona nini ambacho kinaashiria hapo baadaye majira ya usiku, ambao ni timu pekee ya Tanzania inayoiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho hapo nchini Libya?
Cha kwanza tuna furaha, nyuso za kila mchezaji na benchi la ufundi kwa ujumla. Hakuna kila mmoja ambaye hautarajii kuona huu mchezo. Kila mmoja anatarajia kuona mchezo mzuri, kila mmoja anatarajia kuona mchezo wenye furaha, na kila mmoja anautaka mchezo. Ikumbuke ya kwamba tayari bosi wetu, bosi mkubwa kuliko wote na bosi asiyekuwa na mbambamba, Mohamed Dewji yuko nchini Libya kwa ajili ya kuona mchezo. Kaka, inabidi mjiulize swali, tajiri anapokuwa anasafiri na timu, unadhani timu inakuwa inapata kitu gani haswa kwa ajili ya kuelekea katika mchezo? Moja kwa moja ni furaha, shangwe pamoja na nderemo pamoja na jihadi zote kuelekea katika mchezo. Ndicho ambacho wanasimba na mashabiki na wapenzi wa soka hata katika ardhi hii ya nchi ya Libya, katika uwanja wa Sinopark, tunatarajia kwenda kuona makubwa sana katika mchezo hapo baadaye. Nyuso zetu ni zina furaha, nyuso zetu zimejaa tabasamu mubashara kabisa kuelekea katika mchezo. Tunawaahidi tu wanasimba, dakika 90 zitakapotamatika, kila mwana Simba ataenjoy na kuona burudani ya namna yake katika mchezo huu ambao tunautarajia kwenda kuupigwa katika majira ya saa 2 kamili za saa za Afrika Mashariki na Kati. Labda unisaidie tu huko kuambia wanasimba waendelee kuiombea dua timu yao kuelekea majira ya saa 2 kamili tuweze kuibuka na ushindi dhidi ya Ahli Tripoli katika uwanja wa Sinopark.
Hilo swala la dua limeshaweza kuwafikia wanasimba ambao kwa hivi sasa wanaotutazama na wanaotusikiliza kutoka nchi ya Tanzania. Swali la mwisho mjumbe, ukiutazama uwanja ambao nyie mnaenda kuvana na Al Ahli Tripoli hapo nchini Libya, takriban ya 100% uwanja uko full house, na uwanja huu una idadi ya kuingiza watu 65,000. Watu si chini ya watu 5,000 wameweza kuongezeka ukitazama na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini taarifa zilizotufikia huko nchini Tanzania kutoka huko nchini Libya, takriban ya mashabiki 70,000 wameweza kujaza uwanja huo. Ukitazama jiografia hiyo haiwezi ikaona kuwatisha.
Kwetu sisi hatuwezi kushangaa kwa sababu tulishafanya makubwa kipindi kabla hata tujacheza na Libya na Tripoli kutokea hapa nchini Libya. Naenda kaangalia katika mchezo wetu ambao tulicheza katika ardhi ya South Africa dhidi ya Orlando Pirates, makubwa sana tuliyafanya mpaka Orlando Pirates wenyewe walisadiki na wakashikwa na mubaka, wakazungumza ya kwamba pengine tumekutana na mziki mzito baada ya kukutana na Simba Sports Club. Tuliweza kuondolewa katika hatua ya mikwaju ya penalty, lakini pia vile vile naenda kuna kukumbusha pia katika mchezo wetu dhidi ya klabu ya soka ya Wydad Casablanca Athletic Club, wakati kipindi tunacheza jukwaani kulikuwa kumejaa mashabiki wengi, mashabiki wako full house wakishangilia Wydad Casablanca Athletic Club, lakini mpaka dakika 90 mtanange unamalizika, tulikuwa mubashara kweli kweli, na kila mmoja wana Wydad wana Morocco walisalenda na wakaanza kushika misafu, wakawa wanaomba.
Kisaikolojia kwa sababu tunautaka mchezo.
Tumedhamiria mchezo na tumeamua kuondoka na kila alama katika uwanja huu, walau hata tukiondoka na sare tu katika uwanja huu, tuna uhakika kabisa kwenda kupata matokeo katika mchezo wa marudiano siku ya tarehe 22 katika dimba la Benjamin William Mkapa. So far Timu imejipanga na timu kweli imeamua kwamba benchi la ufundi tukiwa chini ya kocha Fadlu bado ana matumaini na wachezaji wetu, ana matumaini pamoja na uongozi pamoja na benchi zima la ufundi ya kwamba leo tumedhamiria Kamili Gado kuondoka na alama muhimu dhidi ya klabu ya soka ya Tripoli kutokea pale nchini Libya. Lakini 9 kwa yote 10 pia tukizungumzia kuhusiana na mchezo, kuna baadhi ya nyota ambao wameamka hawakuwa salama salmini, na sisi pia tunafahamu figisu za namna hii ambazo wamekuja wamezifanya mbele yetu. Ndio maana tukaamua wakati tunaondoka katika ardhi ya Tanzania tuliondoka na kila kitu. Kuhusiana na swala la chakula tuliondoka nalo kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kwamba hizi figisu na scenario za namna hii huenda zikatokea. Ndio maana obviously tumeweza kufanya figisu mpaka kipindi tuko hotelini, lakini tuliweza kuzimudu kutokana na kwamba tayari tumekwisha kucheza kwenye tournament kubwa kama hizi, na sisi kama Simba Sports Club tunaujua ukubwa wetu. Hatukuanzia katika kombe la shirikisho tu, hata wakati tulipokuwa tunakwenda katika michuano ya klabu bingwa tayari tulikushakuwa wazoefu wa tournament kama hizi. So far yote 9 10, mashabiki wa Simba waendelee popote pale walipo, watupigie dua na wahakikishe basi wanatuombea nasi pia tuweze kuondoka na alama muhimu katika mchezo wa leo dhidi ya Al Tripoli kutokea pale nchini Libya katika uwanja wa Sinopark ambako mchezo unatarajiwa kupigwa kunako majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati.
Umezungumzia wachezaji takriban wachezaji wawili ambao wameamka na sintofahamu kutokuwa na hali nzuri ya kiafya. Unaweza kutuambia hawa wachezaji wawili ni nani na nani ambao wameweza kuamka hali yao sio nzuri kutoka hapo nchini Libya?
Wa kwanza ni Joshua Mutale. Joshua Mutale ameamka hii leo tumbo likiwa linamsumbua sumbua, lakini tangu tumeanza safari anadai ya kwamba tayari limekwisha kupoa. Sasa sijajua kadri muda utakavyozidi kuendelea ni kitu gani haswa ambacho kitakachokuwa kikiendelea baina ya mchezaji huyo. Lakini pia vile vile mchezaji mwingine ni Jean Charles Ahoua, naye pia alikuwepo ameamka na sintofahamu, lakini mpaka tunaondoka hotelini hali yake ilikuwa inazidi kukangamaa na pengine muda wote kama daktari atamruhusu kuendelea na mchezo. So far tutaweza kumuona akiwa katika uwanja wa Sinopark hapa, na tutarajie makubwa tu kutoka kwake. Yote 9 10, wana Simba waendelee kutuombea popote pale walipo, kanda ya kaskazini, kusini, magharibi na mashariki mwa Tanzania. Wafunge sala zao, wafunge dua, lakini yote 9 10 waweze kutuombea Simba tuweze kuondoka na matokeo.
Ukijaribu kumtazama kocha mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Fadlu Davids pamoja na benchi lake la ufundi na wachezaji kwa ujumla, ukitazama nyuso zao unaona nini ambacho kinaashiria hapo baadaye majira ya usiku, ambao ni timu pekee ya Tanzania inayoiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho hapo nchini Libya?
Cha kwanza tuna furaha, nyuso za kila mchezaji na benchi la ufundi kwa ujumla. Hakuna kila mmoja ambaye hautarajii kuona huu mchezo. Kila mmoja anatarajia kuona mchezo mzuri, kila mmoja anatarajia kuona mchezo wenye furaha, na kila mmoja anautaka mchezo. Ikumbuke ya kwamba tayari bosi wetu, bosi mkubwa kuliko wote na bosi asiyekuwa na mbambamba, Mohamed Dewji yuko nchini Libya kwa ajili ya kuona mchezo. Kaka, inabidi mjiulize swali, tajiri anapokuwa anasafiri na timu, unadhani timu inakuwa inapata kitu gani haswa kwa ajili ya kuelekea katika mchezo? Moja kwa moja ni furaha, shangwe pamoja na nderemo pamoja na jihadi zote kuelekea katika mchezo. Ndicho ambacho wanasimba na mashabiki na wapenzi wa soka hata katika ardhi hii ya nchi ya Libya, katika uwanja wa Sinopark, tunatarajia kwenda kuona makubwa sana katika mchezo hapo baadaye. Nyuso zetu ni zina furaha, nyuso zetu zimejaa tabasamu mubashara kabisa kuelekea katika mchezo. Tunawaahidi tu wanasimba, dakika 90 zitakapotamatika, kila mwana Simba ataenjoy na kuona burudani ya namna yake katika mchezo huu ambao tunautarajia kwenda kuupigwa katika majira ya saa 2 kamili za saa za Afrika Mashariki na Kati. Labda unisaidie tu huko kuambia wanasimba waendelee kuiombea dua timu yao kuelekea majira ya saa 2 kamili tuweze kuibuka na ushindi dhidi ya Al Tripoli katika uwanja wa Sinopark.
Hilo swala la dua limeshaweza kuwafikia wanasimba ambao kwa hivi sasa wanaotutazama na wanaotusikiliza kutoka nchi ya Tanzania. Swali la mwisho mjumbe, ukiutazama uwanja ambao nyie mnaenda kuvaana na Al Ahli Tripoli hapo nchini Libya, takriban ya 100% uwanja uko full house, na uwanja huu una idadi ya kuingiza watu 65,000, watu si chini ya watu 5,000 wameweza kuongezeka ukitazama na uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini taarifa zilizotufikia huko nchini Tanzania kutoka huko nchini Libya, takriban ya mashabiki 70,000 wameweza kujaza uwanja huo. Ukitazama jiografia hiyo haiwezi ikaona kwa